Asante sana. Basi due to public demand, brother mpenzi mtazamaji, ikiwa pia ni kwenye ruti za ma introductions, ikiwa basi kwenye ruti za ma introductions ni wana New Writer Pictures, New Writer Pictures. Hii ni due to public demand, watu wa Facebook, kamjeshi ya Thokono, kamjeshi yote ya Jaba. Endapo basi ukiona basi kulikuwa na jamaa alikuwa anafanya mazoezi, hatimaye pia akaoga. Na jambo la kuoga siku hizi imeanza kuwa pandemic. Kuoga imeanza kukuwa pandemic. Utakuja kujua kwa nini nasema hivyo. Wanaume siku hizi wanapiga hata miezi endapo. Na basi aliweza basi kuchukua bidhaa fulani na Payrad basi ikiwa ni andia jina la sinema letu. Endapo basi aliweza basi kutambaa kutambaa, lakini kagua kitu.
He's here.
Basi aliweza basi kufika, jamaa fulani aliweza kusema he is here. Na uangalie hao majamaa, na uangalie vizuri, kagua hao vijana, kwa sababu kicheki vizuri basi steering kwenye huru sinema aliweza basi kukuja hapa na alikuwa na deliver kitu. Alikuwa na deliver kitu na ambayo iko kwenye briefcase. Ukiona vizuri aliingia kwenye lift, nike janta ni janta. Endapo alipoenda kufungua kufinya bell, akanotice kitu. Kagua, akanotice, ai, tikoseo tikuzuri tikuzuri. Endapo basi kaweka silencer kwenye bunduki, endapo basi hata kukiwa na maripuzi mambo itakuwa kimya kimya, mambo itakuwa mosha mosha. Asante sana. Basi aliweza basi kuingia upande wa ndani. Alipoweza kuingia upande wa ndani, brother mpenzi mtazamaji, kidogo ai kagua brother mpenzi, aliweza kuangalia kidogo hivi akaona mtu amekufa. Ina maana basi brother mpenzi mtazamaji, huku tiko sewa, ina maana ni kudedri. Akiangalia tena, ukicheki vizuri hapo kando, huyo ni Boro. Boro ako statue, ina maana basi aliweza kupigwa risasi ya kichwa na kidogo. Cheki sasa kitanzi brother mpenzi mtazamaji. Basi wakaanza kumvamia brother mpenzi, cheki kagua kina Bokero. Na ndio huyo Bokero brother mpenzi mtazamaji, mnaniulizaga Bokero aliendaga wapi? Basi kukakuwa ni kitanzi basi, jamaa wetu lazima basi aweze kukimbia. Ina maana basi akikosa kukimbia basi hapa kuna majangili na majangili na madedri zaidi. Ai, asanti. Basi aliweza basi kwenda kwenye parking, endapo basi alikuwa anaenda kwenye ground floor aweze kupata gari yake na tambaruke brother mpenzi mtazamaji, kidogo hivi kagua. Ai, ndikoseo. Basi majangili wako kwa wingi zaidi brother, kagua mbele. Kwa kando, asante sana. Ai, asante. Na jamaa wetu brother mpenzi mtazamaji pia ni former kagua mbele yake Bokero, Bokero ako hapo.
We need to take that.
Ai, pokea Bokero, hande papa kagua. Aliweza basi kuwekerewa, lakini Bokero, Bokero hande papa unanipika aje kama unijuta kutana patanisho. Aliambia basi jamaa wetu tutakutana na patanisho. Asante sana. Basi na ndio huyo alikuwa Okero, Abokero endapo basi nyuma yake kuna Onyango ama ukipenda zaidi Onyi. Basi mbele yake kagua, huyo ekwa chini nani. Basi akaenda basi haraka haraka, lakini aliweza kupatwa risasi. Ai makosha, aliweza kupatwa risasi akina Onyi. Ndakumbolela ndakupata siku moja. Endapo basi aliweza basi kujificha wakiwa na Onyi pamoja, basi akaweza kuingia kwenye gari. Ina maana basi akatamburuka, lakini mbele yake ai, akamwambia ni Orimo. Ai. Basi brother mpenzi mtazamaji aliweza kutamburuka. Ai, asanti sana. Lakini akaweza kufuatwa. Ai, makosha. Majangili waliweza kuweka tracking device. Tracking device iliweza basi kuwekwa kwenye gari. Brother mpenzi mtazamaji, sasa brother steering kwenye Uru Sinema aliweza kuenda paka kwa beshte, na mimi naambiaga wanaume lazima ukuwe na beshte. Sasa gari aliona basi kumeharibika zaidi, akaenda kwa beshte mbio mbio, brother mpenzi mtazamaji, beshte yake naye akakuja akambeba. Yenyewe ni vizuri sasa ni unakuwa na beshte. Acha kuchukua msichana unamuita besti na unajua tu kitu unafanya na msichana ukimuita besti. Wanaume ni lazima kuwe na mwanaume mwenzako ambaye ni beshte yako, ambaye basi kukiharibika yenyewe unaweza kukimbia. Basi aliweza kumwambia Mavarai, nilikuwa nimegojwa. Ati ulikuwa umegojwa? Si ndio, nilikuwa naenda kudeliver mali, huko hakuna watu.
Ina maana basi ana maumivu zaidi, anaambia beshte yake alikuwa amegojwa mbaya mbovu, lakini basi aliweza kumfanyia first aid.
Client was already dead when I got there.
Asante sana.
It was set up. The briefcase.
Ai, tiga tiga, acha acha kunifinya hivyo kidogo hivi brother mpenzi mtazamaji, na ndio majangili nani. Ina maana ile tracking device iliweza basi kuwafikisha paka pari astering ama kupenda zaidi jamaa wetu wako.
Were you followed? I need to leave. Were you followed?
Hiyo inamaanisha ni kudedre na ni kudedre brother mpenzi mtazamaji, kwa kuwa jamaa wetu ameweza kupata maumivu ya risasi ya mba, hiyo ni nini?
No, it was a fucking mess.
Ya tumbo.
I just need to check compromised.
Endapo basi aliweza kupata maumivu
All right.
kwenye tumbo hivi kicheki vizuri, lakini bashte yake akanotice endapo alikuwa anaendelea na kumfanyia first aid, unajua akanotice kwa kamera kuna adu kumekujwa kumekujwa kumekujwa.
We need to report to command. You must be Becker. Shit.
Ina maana basi majangili wako hapa na wako hapa kwa wingi zaidi. Ai, asante. Basi riwe riwaro basi bashte yake alimwambia brother, brother, hapa ni kuonyesha vizuri ya kwamba hizi vitu tumeweka hapa si bakora, hizi vitu ni RPG, General Purpose Machine Gun with a semi bullet inside.
We need to get out of here. We'll be fine, just stay behind.
Akapewa hiyo beshte yetu na akabaki na ariba au kipenda zaidi, hiyo ni machine gun. Asante sana. Basi kakuwa basa ni kitanzi. Ai, asante. Oh, cheki, cheki. Brother mpenzi mtazamaji, kumbuka hii ni due to public demand. Watu wa Facebook wameniambia niandae payload. Watu kwenye YouTube naenda kuambia unanitafuta pale kwa Funny Ratchet King. Endapo kagua basi, kagua vita, kagua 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 kitanzi nani. Hii yote brother mpenzi mtazamaji ni kwa sababu hawa majangili kuna bidhaa fulani. Kagua, kuna bidhaa fulani ambayo ndio nakwambia brother iko kwa ile briefcase, na ndio hawa wagaidi wametumwa wachukue. Sasa basi kitanzi kaanza nani? Ai, asante. Lakini beshte yetu aliweza kupatwa ama kupenda beshte yake aliweza kupatwa. Kagua. Where is it? Sogwo. Aliulizwa bidhaa iko wapi, akamwambia Sogwo, Sogwo, tafuta kwa Sogwo endapo. Sasa basi jamaa wetu ameweza kubaki peke yake na majangili ni wengi. Kagua sasa. Kitanzi nani? Ai, asante. Kumbuka, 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 kumbuka jamaa wetu ako peke yake na majangili wako hapa wengi zaidi nani. Ai. Sasa chikagua venye mlango ilifunguliwa. Ai, grenade, asante sana. Huyo brother mpenzi mtazamaji anaitagwa Mokuhe. Mokuhe. Mokuhe alisema jamaa utaniambia burugo iko wapi? Kagua basi vita kati ya jamaa wetu na Mokuhe. Anaitwa Mokuhe kwa sababu yeye si mrefu na yeye si mfupi. Sasa anaitwa Mokuhe. Endapo kagua kitanzi kati ya Mokuhe na jamaa wetu nani. Na haya yote ukumbuke brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu bado ako na maumivu ya risasi kwenye tumbo. Ukuwe naye achezi neke, lazima utoe hiyo kitu neke, unaonaga wanaume huku. Where is it? Ah, ni urimo. Basi kitanzi nani kagua. Lakini Mkuhe aliweza basi kuzidi jamaa wetu nguvu. Kagua. Jamaa wetu aliweza kuzidiwa nguvu na Mkuhe akachukua pistol. Akamwambia iko wapi bidhaa? Iko wapi bidhaa?
Never touch my gun.
Chagua. Kidogo Mkuhe akapatwa na nani? Na nani? Brother mpenzi mtazamaji, uliweza kucheki pikipiki ikifuata jamaa wetu huyu huyu. Kagua basi dem fulani. Kabla jamaa wetu kumalizwa na Mokuhe, kadem fulani kaliweza kufika na ukague na umwangalie na umwangalie mpenzi mtazamaji. Kagua venye alimuenjoy. Mambo handsome, umepigwa lakini we ni handsome.
You okay?
Aki anataka kukuua, aki nimekuja kukusaidia.
Oh, really? How are you?
Aki wewe handsome, handsome, handsome.
As fast as I could.
Anyway, sasa nitakubeba aje?
You have to go now.
Kuja nikubebe, kuja nikubebe, kuja niku.
Can you walk? Come on.
Sasa jamaa wetu na ujinga akasema, jamaa dem akamwambia, jamaa wetu akasema, siwezi enda bila hiyo kitu. Siwezi enda bila hiyo kitu. Ina maana basi ni bidhaa briefcase. Huyo dem akamwambia, wewe unajua hiyo briefcase ndio iko na nini?
Are you crazy? They put a tracker on the briefcase.
Iko na tracking device.
How do you think they found you here?
Oh, kumbe ni track, ni briefcase iko na tracking device. Oh, basi acha basi mimi nitoe nini?
There's no time. You really have to go.
Iko na tracking device. Sasa jamaa wetu akatoa bidhaa yenye inatakikana. Unaona ujinga? Ja kudanganywa na dem. Asante sana. Basi jamaa wetu aliweza kuenjoiwa na huyo dem, na dem akasema, wanaume mnakuaga wajiga. Kafa, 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 kafa. Unaona? Jamaa wetu basi aliweza kuenjoiwa na huyo dem na akamwambia, enda uka ni matusi.
You men persist in
Wanaume mnakuaga na upuzi. Sasa kukuonyesha mapenzi kidogo ukaingia box. Ubwa wewe, ubwa wewe, makamasi ya kuguni, makamasi ya kuguni wewe.
You never thought I'd actually fall for that. But
Endapo basi dem aliweza kuenjoy chama wetu na akaweza kuchukua hiyo bidhaa. Ai, asante sana. Wanaume nawaambiaga kila saa muachane na madem. Madem ni watu wa kutuenjoy, wamekula mafea yetu. Kwanza fea nilisikia imeshaifika 2.7 billion. Fea ambayo mademu wamekuwa kula. Nami nikicheki basi Payroll, dem aliweza kuchukua bidhaa hiyo, nami nikicheki yenyewe Payroll, mwisho mwisho. Ai, asante sana. Nakwambianga mwache kuamini mademu, nasema oh, hiyo ni kuwekelea, mnaekelea mademu ni warembo, ni wazuri. Enapo. Basi ukitaka kucheki sinema kama hizi, kagua ndio nakwambia unaenda kwa Funny Ratchet King. Hiyo ni kwenye Facebook page, YouTube pia unapata Funny Ratchet King. Basi nami nikicheki Payroll, mwisho mwisho nimekuwa wako ranking DJ, ranking Funny Ratchet King. Ai, asante sana. Ai.